Asifiwe.
Amen.
Haleluya. Now listen to me. Atabanyala mamu mazesi ni mama lamba kumite. Alama kwa chimba hapa, chimba. Chimba kabisa. Kabisa chimba. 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 Anakuanga amebeba. Na huwezi kuona maana wewe umefungwa macho. Wanangi mege ya konde ni. Bwana asifiwe.
Amen.
Na yingi kuna ya sai ngi mubea. Kwa chimba chimba mama. Na sasa yuzu nuthilite ndambi zo ndizi kangi ndio. Kiki basi haita nidhuru nini nitakudhuru? Haita nidhuru basi chimba. Aiwa kimbia ukalete maji. Saa hizi wathi kwete kiw'u. Na yuko na mudhanga. Anakuambia weka maji, weka maji, weka maji, weka maji. Sasa hiyo unatetemeka pastor. Andaa ng'ombe mbili kubwa, andaa ng'ombe mbili kubwa. Andaa ng'ombe mbili kubwa, andaa ng'ombe mbili. Ila ng'ombe sema, naomba saa hiyo anakuconfuse hata kama mzee yuko, hata kama hakuna watoto, ile spidi anakupeleka. Utalete ng'ombe ukidhani ati anakuambia leta ng'ombe, leta ng'ombe, leta. Anaambia kwa ndio dhia sio. Wewe leta, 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 leta. Unaleta ng'ombe. Ikifika hapa, anachukua hii kitu anafanya hivi. Anaigusisha ng'ombe anamwambia sasa kimeingia kwa hii ng'ombe. Hii ng'ombe zikiachwa hapa mtakufa. Baba noi. Umenyang'anywa. Umenyang'anywa. Saa hii Uganda hiyo ndio kinaendelea. Afrika yote saa hii kimekuwa hivyo. Imekuwa hivyo. Tanzania imekuwa hivyo. Hakuna uchawi iko ndani ya mwili wa mtu inaweza ikaonekana. Kenda ndo aete mundu mwe akekia. Chukingi ni nzembe. Na batimba kifumba macho. Tunaelewana? Amekutumia akili. Ushaiona wale watu wanawekanga kisu hapo wanasukumia kisu inatoshana hivi. Anameza. Ushaiona? Haikuangi kisu, inakuanga karatasi. Karatasi ambayo inajikunja na ukikunjua inakunjuka inakaa kisu. Sasa akiweka kwa ulimi inaanza kujikunja, inajikunja, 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 inaingia yote, unafikiri imeingia kwa tumbo. Imefanya kujikunja. Anaanza kuvuta tena, the more anavuta inakuwa kama kisu. Na anakuambia si ndio hii. Hivi ndivyo watu wanadanganya. Hata waganga wote wanafanya hizo sarakasi. Sasa manabii wa uongo wameingia kwa hiyo line. Ninaomba Mungu wachome na wapigwe mawe na wafukuzwe ili injili ya Mungu isimame katika kweli.
Amen.
Halo? Bwana Yesu asifiwe. Ni kumbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kutabiriwa na kuambiwa shida zako sio kitu. Haitakusaidia. Mimi naweza nikawanyang'anya hapa saa hii. Nunga mumubele ni mube na bai nyonze. Numa bana ngilia hapa. Bwana asifiwe. Halo.
Hello.
Nikifungua hii kanisa ya Makindu, nilikuwa Mombasa. Na nikiwa Mombasa tukakuja na mke wangu huku. Tulipokuja kuna pasta mmoja alikuwa amekuja kuombea nani? Mama mwingine kwa nyumba. Alipokuja huyu akaniambia, huyu pasta anaita vitu vinaanguka. Vinaanguka hapa kwa meza. Nikamwambia kama mimi ni wa kweli leo utamuita akuje, hatatoa. Hiyo siku alimuita lakini hakutoa. Sijui nini ni hape, hakutoa kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hao ndio walifanya nifungue kanisa Makindu. Maana niliona vile watu wamedanganywa. Wanatolewa vitu, wanatoa vitu kwa mwili. Eti unywa ubia wa ng'ombe bayu, ubia wa ng'ombe ukakuwa mkwa. Kwa hiyo unaweza kwa sababu kuwa na ubia wa ng'ombe baba. Unajua ubia wa ng'ombe? Pembe ya ng'ombe inatolewa hapa. Uganda si wako wengi saa hii. Kuna wengine niliona wameweka bendera, unaambiwa kama unaumwa, anakuuma, anakuuma, unapiga nduru, unaumwa. Na anaingiza kitu saa hiyo. Anatoa. Injili ya uongo. Maombi ya uongo. Bwana asifiwe. Kama uponyi wagonjwa, fanya kuhubiri tu. Bwana asifiwe. Kama unaponya, waponye ukweli. Kama uwaponyi, fanya ile yako. Wachana na ile ng'ang'a anafanya kama uwezi. Bwana asifiwe.
Amen.
Don't be fake, be original.
Saa ngapi? Unajua mimi naweza ongea mpaka jioni. Nini wewe? Tulia. Tuko saa 6. Tuko masaa. Namaliza saa hii tu, saa hii. Lakini nasema nini? Mungu, kwa Mungu hakuna kufeki. Kwa Mungu vitu vyote ni original. Amen.
Amen.
Kwa Mungu vitu vyote ni original. Hauwezi kupokea vitu fake kwa Mungu. Tunapokea zile original. Funguka macho. Wona basi ukuya kwenu, inyaku, aiye. Ketha inyaku moyo we inyaku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ketha mwanaku nĩwe ũkũthemba, no we mwanaku vati ũngĩ. Ye mbesa sya kũthembwa. Haleluya. Ketha ũnenga mbesa enda kũthemba yewe, au themba kwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Are you hearing what I'm saying? Nengi, na nĩwe wakuwa ũtethya. Ketha mwanaku e majini we, au nenga mbesa ĩkata. Ya. Au themba no sawa we nũkw'a. Bwana Yesu asifiwe. Kama mamako ni mchawi, ni mchawi, lakini ni nani? Mamako. Hauna mwingine. Are you together?
Amen.
Watu wameacha njia za Mungu kwa sababu hawajui. Na tutakaa makanisani kuomba na kuombewa bure. Pastor tavany'a ũvoo wa Yesu ũla wagonta. Ũla kwenda eka, leo ũla kwenda athi. Sawa? Tuĩ va kanisa. Ai, no ubingi wa mathe kwa mbere nthembo no ubingi wa. Tavany'a ũla wagonta. Male kunya nthembo kĩ kwa sukuma. Tuweze kuiba. Mamake. Kuna biashara pyu, male kunya nthembo. Kuna biashara pyu. Na no sisi mweza, ni mwitegemea. Nashukuru Mungu maana hawa wanafanya kazi. Pastor ala matathũkũma mekĩta ũkw'a. Pastor ala matathũkũma, ngai bani mone. Eteba. Mapasta ala matathũkũma meko ũkw'a. Meko thela pyu. Andũ nĩmoĩvie. Mũtĩma penenge. Atavany'a ala matathũkũma meko thima kate kĩtũngũũ. Pastor amejifanya full time minister. Ashinde kanisani akingojea watu wakuje saa ya kazi. Saa sya wĩa mwenda kanisani kwĩkata. Saa sya wĩa kanisa mwendete kwĩkata. Bwana asifiwe.
Amen.
Saa sya wĩa nĩ sya ũmantha kyaũ? Mbesa. Ngai ndakaũnenga mbesa ũtamantĩte. Wathi ũmantha akathi mawĩa wa moko maku ikoka. Akaeta customer. Akaeta kuongola mũsala.
Yes.
Haleluya. Ati kesho ni siku ya Monday, watu wanasoma makini. Pastor anawaambia saa 3 tukutane hapa, niko na unabii wenu. Haleluya, mnenga watu mweza kama mthenya ũla mũvangĩte wa ibada. Halo? Maandiko, utiendie mwanzo. Ai, ini zinuka. Umeatienda. Ndo atambili maũtambili makwe. Mũthenya wa mana mbesa, mana mbesa kana ujinga. Bwana asifiwe.
Amen.
Halo.
Hello.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wone basi vingi ukwe kwa. Wanaweza kwa meza suti, na kwa bataindune, na ya marai kio talabai kio talaini zake laini. Mwe laini na nyaku. Ndukatane mwene ngukumania, ne ngukumania, au umania nyake. Ine ngukumania, umania chao. Halo?
Hello.
Ambile kwa mwe kwa nyumba kumania. Mtu wangu sandaka, hamjui nakula nini, hamjui nalipa nyumba nini, watu ndio kwa kwa nyumba. Halo? It's a God grace kuwa na wewe. Ni neema za Mungu kukuja kukusikia. Halo? Ni neema za Mungu kuja kukusikiliza. Hatukutuma kukulipia nyumba. Na tukikusapoti kidogo, shukuru. Halo? Pastor Paulo, tumetuma. Ile ni wakati tulianza na yeye, bado alikuwa anafanya kazi. Nakumbuka tulikuwa na kesha tatu, kesha tatu kwa siku, kwa wiki. Alikuwa anakuja akiwa amelala, mwana ninoete. Lakini nĩtũvoya. Na twavoya nginya saa 11. Ngai anifunulia andũ methaa manoete maumĩte wĩanĩ. Mavoya masaa 3, syavika saa 5, saa sema makakome. Maamũkie wĩa me fresh. Ũtindĩa andũ wĩ omba, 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 na ũtinda ũngĩ, peka nĩ kĩsimbani ofisini. Omba, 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 omba. Mungu, hiyo ni mapepo mko nayo, mnalala kwa kesha. Na mũndũ athũkũmie mũongo watũlĩka vyũ. No, akwa to neema ya masaa elĩ avoya nesa. Ayakata nĩwambia mwena maimũ.
Msitoange sadaka, mtoe na msimame na shopping mfanye, mpeleke hata kama ana pesa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitunza kuhani wako, Mungu na yeye atakutunza. Maana mahali kuna kuhani kuna roho wa Mungu, naye Mungu anakulinda.
Amen.
Mungu anakutetea, maana yeye ndio anakuombea, anaongea na Mungu kwa niaba yako. Unapomtunza Mungu anakutunza.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Lakini ndakaukengea kuke lio kiuta kiuta la baibio laini na njia yake imefungwa. Ndio ulota umewanuwe kila mundu wakibetika ndina kindu ni mugale pyu tio ni kuyal kika mengatia mai kapyo eka hapana na nini la simu sai ayo na witla simu yake kuwa kulile ndimwe kwa nina kindu kulele ni kawaida tema pepo. Halo.
Hello.
Yote na thoko mwa kwa mbesa siumaba. Kute na thoko manu kwa mbesa ngutabize bahati keta kaino nenga ya mbesa.
Ah ah.
Nasa rapa pa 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 pa. Ianguke mvua ya pesa. Weka mikono hivi, kila mtu ushike pesa. Lakini ndanenga na pesa. Atuyolota thukuma ndakeketa. Ndakaye wa wisa ni thukuma. Kibeti kila kikalamana kite uthukuma. Mutwana wacho kaema. Kwanza miaka yetu nayo. Afadhali ukate melody, melody, ikia melody ndono kiuta. Amen.
Amen.
Wenda mwikale na Mungu na musewa kwikata thukuma. Unanisikia? Eh? Tuko na yende. Eh? Eh. Wenda mwikale na Mungu na mwende u. Eko tinda wanene chau. Di no no to asa no ni le mutana na kana. Nuna kutwa swimming ilo na kana. Nuna kutwa asa ni le testa. Saini no nile ya kutuma wa kula malewe. Na yui ila sasa school fees ni ngiri karibu 150. Yuni sendi bali bale kanywa bali ndi mana. Kena no sube ya mutekana. Elewa mwana sana itatu wana ile. Elewa ni pesa ni kwa niye. Fanya kibidii na wapata pesa munenga yo kindu naku. Elo nenga musembe kuchokoza aka msembe. Halo.
Hello.
Halo. Chapa ndio ne. Toko ma ndio ne. Ndio ne, ni unena pesa hata. Bwana sifiwe.
Amen.
No ono nenga ndo. Na leo na mwe haki kwa mama huyu. Kwa wale wabuku. Kwanza na mwendi na mbesa oya, ni mbele ile. Ambia akiwa kima na moyo. Thank you for that, bebe. Hello. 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 Nataka wanawake wa hii kanisa wafanye kazi. Si useme amen. Nataka wamama wa hii kanisa wafanye kazi. Wamama ndio wanajua kusimama na kazi ya Mungu sana. I tell you, wanajua kufanikisha kazi ya Mungu wa mama. Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikubali kudanganywa kule nje. Huyu muamini ndio nabii wako. Ukiwa na shida njoo mwambie, hata kama inatoshana aje, ataomba na itatendeka. Haleluya!
Amen.
Hapa kuhubiriwi ukora, atakuhubiria, atakuombea, utafanikiwa. Tuko pamoja? Halo, halo.
Hello. Hello.
Mungu hataki tuwe feki. Tumekosa kupokea baraka za Mungu, maana tunapoenda mbele za Mungu hatufanani Mungu. Tunapoenda mbele za Mungu hatukai vile Mungu anataka, hatukai njia ya Mungu, tunakaa vile tunataka. Tunataka tupee pasta sadaka, atuombee vile tunataka. Ukiambia pasta mabe mundu lakini mundu mbe msee bado na pesa pasta mboye Mungu weteke mboye pasta anenge sobu na mgulele msee wene ambe yambia yao kimetokile kwa kio munenge lumboye pasta na mboye nuna sene sawa banje muujiza hata. Bwana asifiwe. Nisabe muujiza, nisabe muujiza. Eh? Ama basi muona ama ndo. Eh? Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio kuja kuya basa mzee wa kuja kwa maana akui mwana miaka wewe huyu mtabia chao tu. Bwana asifiwe. Na ala mtia kangi wako maneno alaume juu. Alaume ni maprofeti na maana kanisa. Eh?
Nime huyo kana ngolo ile sawa. Tuko mane bana. Nangu kwenda ila vyo kudini. Nangu chunya. Egwe ndio twambe kenda leimu yule nilunje pyo. Yekasoka. Yene moye kati karibu watano makanda je. Uno maboye no mabasa o maboye do. Edu muye imo na kwa yi. Nito elunje yume be twa boya. Bwana asifiwe. Andu maveniwe na mazoya. Amama maveniwe muno. Tiwa mama. Ani momeze aboyano mengile magendo. Aboyano me magendo ni mezi monde. Olola ukie yo no mwezi. Tiwa. Sasa hebu jaribu kuniangalilia mambo yangu, maundu mema mama. Numezela me kuthinya wezo kasewe. Wanu me kuthinya. Mwezi mathina maku. Nĩwĩsĩ mathĩna maku wĩsĩiwe kyaũ? Enda mbee wa Ngai ũkamũtavye mathĩna maku yu. Kana wiye pasta mboye na mathĩna 1 2 3 4 mboye. Pasta kanzese mathĩna maku. Mwĩvene wa kwenda kũtavw'a mathĩna menyu. Kwenda kũtavw'a mathĩna menyu nĩkuo kũtuma mũvenwa. Mnataka muambiwe shida zenu, kuambiwa shida zenu ndio zinafanya mnanyang'anywa. Enda mwambie pasta shida yako akuombee. Hata kumwambia niangalilie mambo yangu. Wewe mwambie shida yako akuombee shida yako. Hebu simama na miguu yako. Ungama na mama yako. Simama na miguu yako. Haleluya. Haleluya. Yesu akusaidie. Mto wa maji utililike kuja katika maisha yako. Maisha yako yachipuke. Maisha yako yawe na baraka. Maisha yako umuone Mungu. Uchipuke kiroho, uchipuke kimwili. You will never remain the same again. Lazima kitu kitendeke. Inua mikono yako juu. Nataka umwambie Bwana akupe roho wa kuamua kusimama katika wokovu. Akupe roho wa kusimama katika wokovu. Wokovu wako ni wa maana sana. Okoka cha ukweli. Tembea na Mungu kwa ukweli. Kaa na Mungu kwa ukweli. Mwambie Bwana, ninaomba. Yesu, ninaomba unipe kukaa na wewe kwa ukweli. Unipe kutembea na wewe. Make me original, Jesus. Nifanye original. Make me original in my salvation. Make me original, God. Mwambie Bwana, nifanye original katika maisha yangu ya wokovu. Sitaki niwe fake. I want to be original, Jesus. I want to be original. Inua mikono yako kila moja. Inua mikono yako. Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa yangu yote. Futa jina langu kwa kitabu cha watenda dhambi. Yesu, ninaomba unisamehe kwa mazoea. Nisamehe kwa mazoea katika wokovu. Nimezoea. Nisamehe Bwana Yesu, na unijaze roho wa kuwa serious, wa kumaanisha katika maisha ya wokovu. Nipe moyo safi, nipe moyo safi, nipe moyo safi wa kukufanana Yesu, wa kukufanana Yesu. Nipe moyo safi nikakupendeze wewe, nikafanye mapenzi yako. Nipe moyo safi Yesu, nipe moyo safi. Ninaomba Roho Mtakatifu anisaidie kuwa na moyo safi ili nikakuone Bwana. Niwe na roho safi, moyo safi katika imani yangu, katika wokovu wangu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakuinua, ninakubariki na ninakuabudu. Katika jina la Yesu ninaomba, ni kwa ajili ya kanisa lako, ninakabidhi maisha yao mikononi mwako. Yesu, ninaomba ukawakumbuke, ninaomba ukawatetee na ukawapiganie. Nataka kuomba na mtu anasema, omba nami mtu wa Mungu, niko na shida moja mbili tatu. Unaamini Mungu akatatue matatizo yako? Unaamini Mungu akaondoe matatizo uliyo nayo? Kimbia mbele haraka kama upo. Unasema niko na shida moja mbili tatu. Sihitaji uniambie shida hiyo. Kama una shida yoyote ile, unajua inakusumbua, kimbia mbele kwa haraka katika jina la Yesu. Inua mikono yako mbele za Bwana.